Sasa mnayaficha ficha. Unaficha uchumba huu, unauficha wa nini? Ndio maana nakukula. Alafu baadaye anakuacha kwenye mataa. Alafu baadaye unarudi kulia kwa mchungaji. Mchungaji ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si mwingine atakuja. Angeniacha hivi hivi, amefanyaje? Yaani amenichezea sana. Yaani wewe ulikubali kwa kiwanja cha mazoezi. Hivi kweli binti mwenye future ya kuwa mke wa mtu unakubali aje kufanya uzinzi na umalaya wa namna hiyo? Na ndio maana hata wengine wakioa ndoa zao hazina amani, kwa sababu misingi yao ili ndoa nyingi mchungaji tunazofunga hapa ni matapeli, ni waongo, ni wakora. Tunasema tuna mwanadamu, Mungu awaunganishe, wakati walishajiunganisha huko, wamekuja kubariki wizi wao tu hapa. Wengine ndio wale tunafunga kitoto kiko ndani, tunasema wana meremeta, kitoto nacho kinasema kweli baba na mama. Na ndoa za namna hii wana haraka hao. Utasikia mchungaji, mimi nahamishiwa Mombasa, nahamishiwa si wapi na wapi, kwa hiyo nataka nifunge ndoa, baba tufanye haraka. Jamani, hizi mpate mafundisho, haraka haraka baba, haraka haraka. Kumbe walishajifungisha huko kwenye maroji. Tunafunga ndoa za kipagani kabisa. Mnabadilika sura ni? Bahati yenu muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuishi kwenye future yako. Kama ni mwanaume, kaa kama baba kabla ya kuufikia huo ubaba. Tunza mali. Ukipelekwa shule soma. Yaani unaposoma useme yani nasoma kwa ajili ya watoto wangu. Nasoma kwa ajili ya mke wangu asije kuteseka. Nasoma kwa ajili ya, kwa sababu future unayo hapo. Ndio inayokutesa. Inakufanya uweke miguu kwenye maji, inakufanya uamke usiku kusoma, inakufanya yani usicheze hovyo na masomo kwa sababu umebeba future. Binti unajitunza kwa sababu we ni mume wa mtu, ni mke wa mtu. Unasema kabisa najitunza, nafanya biashara. Inawezekana nikaolewa na mwanaume ambaye, si unajua wako wanaume ambao yani yupo tu. Anakutegemea wewe kila kitu. Paka zile nguo za kule kwa walinzi. Nimesema nguo gani? Namaanisha majaketi. Kwenye hotpot. Mke wangu leo tunakula nini? Angalia humo. Wali leo wali. Wewe unaweza ukapata mwanaume wa hivyo. Lakini kama mama binti ulikuwa na future ya ndoa yako, ulianza kupambana, unakuwa huna shida. Unalipiga trouser, makoti, mashati, linapendeza kama governor, lakini kumbe ni wewe. Ndio, sio wote utabahatika kupata wanaume. Wengine utapata mume mzigo. Usiwaone hao wengine hao wako smart hapa, ni nguo wananunua na wazazi wao. Unasema kijana amependeza sana huyu, ana kiatu cha maana, suruali ya nani, trouser ya maana. Kumbe wazazi wake ndio wanampiga shopping, anatoka hapa, anatembea hapa kama amechoma na msumari wa tetanus. Kumbe wazazi wake. Kila kitu wazazi wake. Unakuta viatu mingine ni oversize, unasema ili mbona kanani, kumbe kabeba la baba. Unasema huyu ndio nimepata husband material, huyu ndio wa kuondoka naye. Kumbe hana kitu. Sasa angalau wewe uwe mpambanaji sasa. Binti uwe na, sio dhambi binti kuolewa na wewe una mtaji, una capital. Sio dhambi. Ingawa vijana wa siku hizi, nimalize maneno hayo. Vijana wa siku hizi na wenyewe hawaeleweki. Binti asipokuwa na chochote, wanasema atakuwa mzigo. Haya. Binti amesoma, ana kazi zake, ana salary, ana nini? Sasa, hey, ndio wa kuoa huyo sasa. Hey, huyo ana hela ataninyanyasa. Kwa hiyo Vijana, mnataka mabinti wa aina gani? Nani aliyekwambia binti akiwa na hela hana uhitaji wa kuolewa? Mimi nawaambiaga hata kama mwanamke ni afande, mwanajeshi, soja, hitaji la kuolewa liko pale pale. Mwende, mwapproach, usiseme na magwanda yale atanipiga mabuti. Hapana. Na yeye anataka kuolewa. Sasa unamuogopa mtu tu kisa amekuwa mchungaji. Hey, yule mama ni mchungaji. Hivi naanzaje kwanza? Kama ni binti ameenda kwa mchungaji na yeye anataka mume, hajaolewa na Biblia. Hivi mtu akishafika maisha fulani hivi, vijana wanamuogopa. Akiwa na hali ngumu, atanisumbua. Kila siku ataomba nimuunge kifurushi, si salio, si nimsuke, hey, atakuwa mzigo. Haya. Yuko sasa huyu ambaye amesoma, ana kazi yake, anani huyu naye ataninyanyasa. Sasa mnataka wa aina gani sasa? Hello? Point ya leo ya kuondoka nayo. Kijana, anza kuishi kwenye future yako. Amen. Anza kuishi kwenye nini? Future yako. Yaani usome ukiwa unaiona future hii hapa. Yaani fanya biashara ukiwa unaona ukubwa wa mzigo ulio nao mbele. Kwamba kuna watoto natakiwa kusomesha. Kuna nini natakiwa kufanya hivi? Kuna nini sasa mzigo wote huo unanilemea mimi. Kwa hiyo lazima nikomae. Kwa ukifanya biashara, fanya biashara ukijua mbele kuna mzigo. Haya, na atakuwa upande wetu wakati wote, na atatulinda na kututunza katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa mmesikia yale maombi tuliomba. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen. Amen, amen. Kuna mtu mmoja aliniambia vijana hawatoagi sadaka. Is it true? No. Ngoja to prove. To prove hao wenye kuwaza, wenye idea ambayo iko wrong. Amen. Chukua sadaka yako sasa. Ukiona kijana anabadilika sura, ujue ndio wale wale walioambiwa hawatoi sadaka. Umekaa karibu na kijana? Na jana juzi tuligawa bahasha pia. Huenda jana hukupata muda wa kuzitoa, lakini leo ungetamani kutoa hiyo bahasha yako, na wewe pia chukua hiyo bahasha kama umekuja nayo. Lakini kama ulitoa jana, leo una sadaka tu ya kawaida, naomba chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba. Umekaa karibu na kijana? Ndio wale waliosema vijana watoi sadaka, ndio huyo. Unamuona. Na wengine hawana sadaka kwa sababu hawana pia hata shughuli za kufanya. Achia wale wanafunzi, wao wako shule. Haina wako wengine wako tu street humo, hana shughuli yote anayofanya. Hata tukisema sadaka, na kichukia hiki kipindi cha sadaka kabisa. Hataki kukisikia kipindi cha sadaka. Nataka mseme sifa, kusifu. Hapo atacheza, ataruka, lakini sio sadaka. Umeshachukua sadaka yako tayari? Inua sadaka yako juu. Jehova, watazame watoto wako, hawakuja mikono mitupu. Wanajua ibada hii na gharama zake. Ibada hii inahitaji umeme, ibada hii inahitaji generator iwake. Ibada hii kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa vifanyike. Watoto wako hawakuja mikono mitupu. Wameleta sehemu ya zile baraka ulizowabariki. E Mungu wangu ishie milele, kamguse kila mmoja na sadaka yake. Hii sadaka ikanene mema kwenye maisha yake, ikafanyika ufunguo. Wengine wanadedicate hizi sadaka kwa ajili ya maisha yao ya mbele, maisha yao ya future. Baba, kazikumbuke sadaka hizi. Baba, hizi sadaka zikafanyike ulinzi kwa watoto wako wote waliokuja mahali hapa, wakasikie nguvu ya neno lako ikiambatanishwa na sadaka hii, ikiponya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Nimkaribishe pastor aweze kuwa na maneno machache wakati tutakuwa tukitoa sadaka.
Kabla tujainuka na kutoa sadaka, mchungaji alikuwa anasema tusifunge kwa sababu tumefundisha, lakini pia tulikuwa tunahubiri. Tusikunyime hii nafasi. Inawezekana moyoni mwako wakati nafundisha hapa kuna vitu umesema, mchungaji, kuna watu wamemnongoneza nini? Mbona kuna vitu anaongea sawa sawa na maisha yangu? Kuna vitu haviko sawa kwenye maisha yangu. Kweli umesikia hatia moyoni. Unatamani kumpa Yesu Kristo maisha yako. Unatamani tukuombee ili Mungu wetu akusamee, akutakase. Unasema mimi leo nataka niokoke kabisa, nikabidhi maisha yangu kwa Bwana Yesu. Ujana wangu uwe mikononi mwa Yesu. Umama wangu, baba wangu uwe mikononi mwa Yesu. Unasema mchungaji, ni ingawa ulikuwa unafundisha vijana, lakini mimi ni mtu mzima. Haya maneno yamenigusa na mimi nataka nianze upya safari yangu ya maisha ya kiroho. Unatamani tukuombee. Kama upo, tusikunyime hii nafasi. Amen. Punga mkono wako hivi unayetaka kuombewa. Unasema niombee mchungaji, nimeguswa na neno. Punga mkono wako hata kule nyuma. Unasema nimeguswa, naomba uniombee. Niko tayari kubadilisha maisha yangu. Kama upo, ili uje hapa mbele tuweze kukuombea. Tupo? Amen. Kwa hiyo wote tumempa Yesu maisha yetu. Wote tuliokata shauri, punga mikono ambao Yesu ni Bwana, tumeokoka. Punga mikono. Hasa upungi mkono na kuokoka pia hutaki. Unaona aibu. Hasa vijana, sasa nipite mbele ya mademu, mbele ya wanawake, mbele ya wasichana wajue mimi nilikuwa bado. Mchungaji, mimi nitakufuata kwa wakati wangu. Usiogope. Amen. Asante sana. Mwingine na wewe unasema na mimi nataka. Amen. Mwingine, maana shida ya wengi ni kuanza. Nianze mimi. Sogea tu. Njoo. Kuna kijana mmoja kamoyo kanadunda kabisa hivi, de, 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 de. Niende nisiende, niende nisiende, niende. Hasa unamuogopa nani? Hawa si vijana kabisa, hawa watanashati wako vizuri kabisa. Sogea mara moja tufanye maombi. Njoo tu. Usiangalie wengine, tunakuangalia wewe. Sina wewe unajifahamu kabisa kwamba hujaokoka bado, hujampa Yesu maisha. Na hii ni kipindi cha vijana. Unamwogopa nani sasa? Na sisi tulipita mbele hivi hivi. Kama mmekaa wawili mnajua kabisa nyie bado, shikane wote tumwambie Bwana twende. Unajua mambo ya ajabu. Kuna watu yani mmekaa wote wawili, wote hamjakata shauri. Wote hamjaokoka. Sogeeni tu muje. Sogea tu hapa mbele. Njoo tu, usiogope, ni nafasi yako nzuri. Leo unawaona hawa kama vile ni nini nini, lakini kuna kitu kinazaliwa leo. Utakapoona huko mbele watakuja kuwa magavana, watakuwa kule watu wa maana. Kwa sababu kisha kabidhi maisha yako mikononi mwa Yesu na nyota yako.